Mtazamaji, kipindi ambapo Raila Odinga, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, aliweza kuwadokezea Wakenya kwamba yupo tayari kuweza kuwarejesha wafuasi wake kwa barabara kwenye maandamano makali baada ya Rais William Samoei Ruto kuweza kususia kufungua seva pamoja na kuweza kupunguza gharama ya maisha hapa nchini. Maandamano yameweza kushuhudiwa mnamo siku ya Jumanne tarehe 6 mwezi wa 6 jijini Nairobi, ambapo waandamanaji wanalalamikia makadirio ya bajeti ambayo yanakuja ama yanakadiria kuja kuwapea Wakenya presha kubwa zaidi ya kuweza kulipa ushuru mkubwa hapa nchini. Waandamanaji hao ambao wameweza kupitia majengo ya bunge la kitaifa kisha wakaweza kuelekea maeneo ya Nairobi CBD. Wengine wao wameweza kutiwa mbaroni na maafisa wa polisi, jinsi ambavyo unaona hapo mpenzi mtazamaji, kipindi ambapo walikuwa wanaonyesha kutoridhika kwao na makadirio mapya ya bajeti ya mwaka 2023 mwaka 2024, makadirio ambayo waliweza kusema kwamba yanakuja kumuumiza Mkenya wa kawaida, kipindi ambapo unga pamoja na bidhaa zingine muhimu kwa ama hapa nchini ziko juu zaidi. Waliweza kusema kwamba hii housing tax ambayo Bwana Ruto aliweza kusema anakuja kuwatoza ya 3% kila Mkenya ambaye anachapa kazi kwa kampuni pamoja na kwa sekta ya serikali inakuja kumuumiza Mkenya wa kawaida. Pia tuliweza kuona kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya hivi karibuni akiwa ameweza kupinga mfumo huo wa kuweza kuwalazimisha Wakenya kuweza kulipa 3% ya mishahara yao kuelekea kwa serikali ili kuweza kupata pesa ambazo wataweza kujengea nyumba za bei nafuu. Odinga aliweza kusema kwamba iwapo Rais William Samoei Ruto hataenda kuangalia makadirio ya bajeti vizuri, ataweza kuandamana ama ataweza kujumulisha matakwa hayo kwenye yale matakwa yake ambayo yataweza kumfanya kuweza kurejesha maandamano hapa nchini. Zidi kupiga subscription na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.